Bana, hapa tupo na Mikoi Kisugu, shabiki na mwanachama mkongwe wa Simba. Wanaisubiri fainali yao ya CAF, lakini pia kwa sasa wanashinda kila mchezo ambao upo mbele yao wa ligi kuu. Watani wanasema wao hawachezi, hawana mpango. Salamu alaikum Mikoi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, alhamdulillah rabbil alamin.
Siku nyingi, siku nyingi kidogo.
Yes, ni kweli Omari umepotea sana, lakini najua mchaka mchaka wa maisha. Siku zote tumeshaambiwa Adam utakula kwa jasho. Kwa hiyo naamini kwamba kutoonana ni katika mchaka mchaka kuhakikisha kwamba tunatoka jasho ili tupate kula.
Tunakimbizana.
Yes, lakini tukikutana kama hivi tukiwa na afya njema ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia ni jambo la kuendelea kumuomba yeye kwa sababu yeye ndio kila kitu.
Sawa sawa. Mmekuwa na mwendelezo mzuri kwenye ligi, mechi mbili mfululizo mnashinda kwenye vile vipolo vinne ambavyo mnahitaji kuvifanyia kazi. Kwa namna gani imani kama wana Simba?
Yes, na tuendelea kushinda katika mechi ambazo zilizobaki kwa sababu kama Simba tuna mikakati yetu, tuna mipango yetu mwaka huu. Simba tuna mambo mawili makubwa mwaka huu kwenye Simba. Moja, tunaamini kwamba Simba tunaendelea kujenga, lakini cha pili tunahitaji mafanikio wakati huku tukiendelea kufanyaje? Kutengeneza timu. Moja, makubaliano, tunaamini kwamba Simba ni klabu kubwa. Moja, ukubwa wa timu kuhakikisha kwamba mnakusanya mataji yote ambayo yalikuwa mbele yenu. Sasa hivi tuna mchaka mchaka wa NBC ligi, tuna mchaka mchaka wa shirikisho barani Afrika, lakini tuna mchaka mchaka wa CRDB Federation Cup. Dhamira ya Simba na nia ya Simba kuona namna ambavyo tunakusanya mataji yote. Na tunaamini moja kutaka mataji kuhakikisha kwamba kila mechi unaweza kwenda kupata pointi 3. Target ya Simba, mipango ya Simba kwanza kuhakikisha mechi zetu zote zilizobakia 4 ambazo nyinyi waandishi mnaita majina ya viporo, tunahakikisha kwamba tunakusanya point 3 kwa maana ya alama 3 kila mechi. Tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeshakusanya point mbili, mechi mbili, maana yake dhidi ya Mashujaa na dhidi ya JKT Tanzania. Ni mechi ambazo zilikuwa ngumu na tunaamini hizi tunakwenda kukutana nazo ni ngumu zaidi tofauti na zile ambazo tuliocheza nazo. Sisi kama Simba, sisi kama timu kubwa tutajipanga zaidi. Mimi naamini tutakwenda kuchukua point 3 kwa Pamba FC pamoja na
KMC.
KMC.
Mechi mbili goli 1-1 ina tafsiri gani? Ugumu wa ligi ama kuna nguvu ya ziada ambayo mnakutana nayo dhidi ya wapinzani?
Ya, ukiachia ugumu wa ligi lazima tukiri upinzani ambao tunakutana nao kwa wapinzani wetu. Ukiachia uwezo wao wa kawaida, lakini pia kuna upinzani mkubwa unaongezeka na jitihada ya kupambana kwa namna ambavyo wanavyokuja kupewa support na baadhi ya watu kuambia kwamba mkienda kushinda mechi kuna donge nono mnaweza mkalifanyaje mkalipata. Kwa hiyo hii pia inachangia ugumu zaidi ya mechi zetu. Lakini Omari, nikwambie, bahati nzuri mimi napata nafasi sana kuongea na wachezaji wengi wa Simba. Katika kitu ambacho wachezaji wa Simba wanakifurahia kusikia mwenzi wao ameahidiwa pesa, kwa sababu wanaamini kwamba yule mwenzi wao atakuja katika staili ya ushindani, na wachezaji wa Simba wanahitaji ushindani kwenye pichi. Wanaamini kwamba timu itakayekuja kushindana wao ndio wataongeza spirit ya kupambana. Faida zitakuwa namna mbili. Moja, kupambana kwao spirit yao itakwenda kupelekea pointi 3, lakini pia na wao watajenga katika staili nzuri ya kuonekana na baadhi ya mawakala kwa jitihada ambazo wanazozifanya kwenye uwanja.
Wanafurahia hii.
Kwa hiyo ni washauri hawa watu ambao wanakwenda kuwekea hadi hizi timu. Na hisi kama wanazionea hizi timu kuwekea milioni 100 ni ndogo. Kungekuwa na uwezekano angeweka milioni 100 mpaka milioni 200 ili jitihada za upambanaji vijana waendelee kufanyaje? Kuziongeza zaidi. Yes. Sisi Simba tunapenda ushindani. Moja, Omari, nikwambie, nikuibie tu siri. Ushindani huu ambao Simba tunaupata kutoka katika hizi timu ndio moja ya mafanikio sisi yalitupeleka kupata mafanikio katika mechi za kimataifa. Maana yake huku chini ukipata upinzani wa kweli, ukienda kule juu kukutana na upinzani wa kweli, huwezi ukatetereka, huwezi ukashangaa. Unahisi kwamba hiki nilichokiona kutoka kwa JKT Tanzania, hiki ambacho nilichokiona kutoka kwa Mashujaa, ndio hiki ambacho nakwenda kukutana nacho kwa FC Berkane. Sisi tunahitaji ushindani Omari. Sisi tunahitaji jasho na unajua starehe ya mpira kuna muda upate vitu viwili kwenye mpira. Kitu cha kwanza uishi kwa mashaka, lakini kitu cha pili uishi umalizie kwa furaha.
Ndio maisha ya mpira.
Yes. Kuna muda mimi siku moja nimekaa hivi, ndugu yangu Baraka Mpenja anasema ukitaka kujua ugumu wa mchezo wa mpira mwangalie Mikoi Kisugu namna ambavyo alivyokuwa. Umekaa hivi katika uwanja Benjamin Mkapa au umekaa katika uwanja KMC, jua linawaka lakini unahisi baridi. Lakini sasa kuna muda baridi linatoka linakuja furaha. Unamsikiza tu King Faida, hii Simba anaipenda.
Naipenda kutoka moyoni, ingekuwa embe dodo ningekula kwa majani, mnamwagika. Ndio starehe ya mpira.
Pressure na furaha.
Yeah.
Kwa hiyo unaamini kuna ambao hawana pressure kwenye aina ya matokeo ambayo wanayapata?
Yes.
Ziko hizo timu?
Wapo, wapo, wapo. Leo ukitaka kujua, kabla sijazama ndipo huko chini. Juzi yamemalizika mashindano ya Muungano juzi, na bingwa wa Muungano amepatikana.
Juzi ndio.
Moja bingwa Muungano mpaka anakwenda kuchukua ubingwa ameshiriki kwenye mechi ngapi? Tatu, nne, tatu. Ameshiriki kwenye mechi tatu, si ndio? Kwenye mechi tatu ameshinda goli 4, amefungwa goli 1, difference goli 3. Tatu ukigawa mara tatu maana yake unapata goli moja moja kwenye timu ngapi? Tatu. Sio hesabu tunakwenda sawa. Timu hiyo iliyofanya hivyo na kuchukua ubingwa wa Muungano ndani ya Tanzania bara imecheza mechi 14, wameshinda kuanzia goli 3 kwenda juu. Mimi ukinionyesha kidole Omari utanionea, ndio hesabu, una takwimu ndio inavyosema.
Ngoja kwanza Mkoi. Unataka kumaanisha Muungano ilikuwa na ushindani kuliko ushindani ambao Yanga wanaupata kwenye mechi za ligi kuu?
Kwa takwimu hizi unazotoa unaonaje? Mechi tatu goli 4, umeruhusu goli 1, difference 4, ukitoa moja na baki ngapi?
3 1.
Tatu ukigawa mara tatu moja. Mtu huyo huko amecheza mechi zaidi ya 14 hajashinda goli 2, ni 3 kwenda juu. Ni hesabu. Mimi ukinionyesha kidole utanionea.
Hesabu namba.
Hii inamaanisha nini? Inamaanisha maana yake kwenye ligi ya bara watani zetu wa nyuma mwiko wana uhakika kwamba mechi tunakwenda kupata matokeo. Na ndivyo ambavyo mipango iliyopata katika matokeo haya ndio matokeo ya kesho kutwa wanakwenda kuyapata dhidi ya Prison ya Mbeya.
Yaani matokeo ushayajua?
Sasa kuna mtu anakosa kujua? Hii ni kuibia siri afu zima mic watu wasisikie.
Hii nimeshazima.
Yes. Mpango mkakati Prison anakwenda anapigwa. Akishapigwa Prison anakaa kwenye danger zone anakwenda kufanyaje? Kushuka. Mpango upo kwenda kumsaidia, anakwenda kukandamizwa Singida Big Star, anapigwa na Prison. Prison ananusurika kutemka daraja. Usiwashe mic hii kwa siri watu wasisikie.
Siwezi kuwasha.
This is football. Tumefika huko kwenye mpira wetu Omari.
Soka.
Yes. Football fitna.
Lakini bodi ya ligi tayari nao wametoa tarehe ya ule mchezo ambao tumeudiscuss sana, ikifuatiwa na taarifa ya Young Africans ya kuendelea na msimamo wao wa kutotambua tarehe nyingine yoyote itakayopangwa na mamlaka husika,
Omari, hapa kuna vitu viwili umeniuliza. Mimi nafikiri tuanze kujibu kimoja afu turudi kwenye kingine. Kwanza niwapongeze bodi ya ligi. Kuna kauli inasemeka sana, watu wanazungumza kwamba bodi ya ligi wametaja tarehe ya dabi. Bodi ya ligi haijataja tarehe ya dabi. Bodi ya ligi wamekwenda kutoa msimamo wa mechi za mwisho kuelekea kwenye ligi ya NBC.
kwa maana ratiba za mechi za mwisho.
Ratiba ya mechi za mwisho. Moja katika ratiba ya mechi za mwisho inaonekana Simba na Yanga hawajacheza, watacheza tarehe 15 mwezi wa 6. Moja, nawapongeza bodi ya ligi, wamekwenda kutimiza majukumu yao. Na ubora wa ligi yetu Omari, tuna ligi bora. Ukitaka ujua ubora wa ligi, nenda kaulize watani Dar es Salaam Young Africans, na ndio maana wanajua kwamba ubora wa ligi kesho kutwa wanakwenda kucheza na Prison. Kiongozi na rais wa TFF ni Wallace Karia, kiongozi wa bodi ya ligi kaka yangu mzee wangu Steven Mguto. Yanga wanajua umwamba watu hawa, uzuri wa watu hawa, kwa namna watu hawa wanaosimamia kanuni, na ndio maana Dar es Salaam Young Africans wanashiriki kwenye ligi ya NBC. Wewe leo mtu usiokuwa unakuwa na mashaka naye, unaweza ukashirikiana naye? Yanga wanakwenda kucheza na Prison. Refa anachaguliwa na nani?
Bodi ya ligi na kamati.
Mchezo unasimamiwa na nani?
Bodi ya ligi.
Omari, umesema kuna barua nimeiona, mimi siamini. Yanga watu wenye akili timamu umeandika ile barua. Kuna watu watakuwa wameedit tu ile barua. Hakuna mtu mwenye akili timamu kuweza kuandika barua kama ile. Hayupo. Editing ile.
Sio hao.
Sio wao. Sasa kama wao wanasema hatuna imani na bodi ya nini ya ligi, kuna dhuluma inafanyika, mechi yao na Prison anakwenda kuisimamia nani?
Bodi ya ligi.
Mechi yao na Namungo anakwenda kuisimamia nani?
Hawa.
Mechi yao na Dodoma Jiji anakwenda kuisimamia nani? Leo hii Yanga mpaka wanaongoza kwenye msimamo wa ligi ya NBC. Wako juu kweli sio kweli? Nani amesimamia? Waandishi kafanyeni research, barua ile kweli imetoka Yanga? Na kama kweli imetoka Yanga, kwenye Yanga kuna shida. Kuna shida. Kuna muda mwingine Omari, ukweli Unakuweka huru mwanadamu juu ya Mungu wako. Kama kweli barua ile imetoka kwa Dar es Salaam Young Africans, kuna shida. Wakae wajitafakari, wajitathmini. Ligi anaongoza nani?
Yanga Afrika iko juu.
Leo unasema sina imani na uongozi huu. Kwa nini bado unaendelea kushiriki na kushirikiana nao?
Labda kwenye swala la dabi tu hii ambayo iliahirishwa.
Aha.
Ila kwingine
Omari, ndio maana nakufurahia sana. Na ugomvi sio dabi. Ugomvi usajili wa dirisha dogo kuletwa Mpanzu. Wewe ndio kocha timu pinzani unakutana na Simba, winga Mpanzu, winga Kibu.
Itabidi ucheze sasa.
Wao wanasema wachezi.
Nao si wana watu wao lakini
Sawa, walete timu. Omari, matokeo ya kufungwa na kushinda kwenye mpira ni maisha ya kwenye mpira. Moja katika timu ambayo ilitakiwa na stahili kwa waoga ni sisi Simba.
fungwa mara nyingi.
Tunaingiza timu sisi tunakula 5. Hamsa. Tunageuka kwenye ratiba mwezi mmoja na nusu tunaambiwa unakutana tena na mtu ambaye anakula 5, akupiga 5. Unakuja unachezea tena 2. Lakini mwamba yule Mwangungu anasema hata saa 7 usiku ni kwamba na Yanga mimi napeleka timu. Ndio mchezo wa mpira wa miguu ulivyo.
Soka.
Wao kuangalia tu dirisha dogo kuongezwa Mpanzu, tucheze, kachezeni bao, kachezeni mdako. Manake nyinyi maisha yenu yako kwenye sports, sisi maisha yetu Simba yako kwenye football. Ni maisha mawili tofauti. Sports Omari ni mkusanyiko, bao inaingia kwenye sports. Kuruka kamba inaingia kwenye sports. Kombolela inaingia kwenye sports. Wenzetu kwenye sports hawajatoka, wakisema hawezi tarehe 16 kuleta timu, hawezi kuleta, inawezekana kweli wasilete, lakini michezo mingine wanayo, watakwenda kucheza mdako. Sisi watu wa football.
Lakini IOT labda pressure kuelekea mbio zenu za ubingwa, kwa sababu ndio mchezo ambao pengine ungeenda kuamua bingwa anakwenda kupatikana kwenye mazingira gani. Nyie mnamalizia viporo vyenu, mfanane michezo, mumalize michezo ya ligi.
Ukisoma kwenye Biblia, Yesu anasema mimi ndimi njia ya uzima wa kweli, huwezi kwenda kwa Baba ila upite kwangu. Sisi tunacheza ligi ya NBC kwa sababu ya njia. Leo hii sisi Simba Sports tunakwenda kucheza fainali ya shirikisho barani Afrika. Sisi hata tukipata nafasi ya tatu kwenye ligi, sisi tunafurahi, tunachotaka sisi njia tu tuende kule. Kwa hiyo sisi wao kama wanang'ang'ania ubingwa wapewe.
Wamezaa.
Sasa kumbe nini? Huwezi ukapata ubingwa bila kwenda kukutana na Yusuf Kagoma. Kuna muda mwanadamu, sisi Wandengereko na Wazaramo, ukikuwa utakiwa kumuuliza mama chakula kiko wapi, unatakiwa kurudi na unga na samaki, unatafuta jiko, unakwenda kusonga ugali unakula. Sasa hivi ndugu zetu maisha yao ndo yale yale tu. Mama nigeuzie chapati, hakuna chakula baulize kiko wapi. Mipango kila kitu kukuta mezani imekwisha Omari. Kuna mipango lazima utoe jasho na damu ndo kawe bingwa. Na hii lazima niseme kupitia ninyi, msiogope, nendeni mkatoe klipu. Kuna management ya Yanga, baadhi ya watu mipango yao ishakamilika, wanatafuta namna ya kuachia Yanga yao wao waondoke na maisha yao. Huo ndio kweli. Kuna baadhi ya watu wanakuja kwenye hizi timu za Simba na Yanga wana target zao. Target zikikaa sawa tu. Sasa mimi nawaambia kwa sababu Simba na Yanga ni watani, wasiondoke kuachia Yanga balaa, waondoke kwa amani kama jinsi ambavyo walivyoingia kwa amani. Mimi najua Omari.
Hii nyundo.
Omari, mimi najua ziko barua za kujiuzuru zimeshajitayarisha na watu wameshaandika Omari. Haki ya Mungu la Mungu la kuwa pia hivi. Lakini nawaambia waangalie career yao ya maisha. Waangalie career yao ya kazi. Simba na Yanga ni taasisi hizi. Hizi ni tunu za taifa ambazo wazee wetu wamezitengeneza na kutuachia. Hawakutengeneza hizi tunu Simba na Yanga wawe wagomvi. Wametengeneza hizi tunu Simba na Yanga tuwe wamoja, tukae, tuzungumze, tufurahi, tucheke. Si tofauti yetu pale dakika 90 tu. Na sifa ya mtani ndio mtu ambaye mwenye mamlaka ya kusema ukweli katika familia ambayo anayotania. Mimi mtani wao lazima niseme. Wapo viongozi mipango yao ishakamilika.
Kuna sehemu wanahitaji kwenda. Sasa ndio mnataka kuondoka kwa staili hii? Mnataka kuondoka kwa kuchafua watu? Mnataka kuondoka kwa kutukana watu? Kama kweli mnasema watu hao wenyewe muamini, mbona mjajitoa kwenye ligi mnashiriki? CRDB Federation Cup la nani?
TFF.
Wanacheza wachezi?
Anacheza.
Unasemaje una imani na watu alafu unashiriki mambo yao? Nyi waandishi mshafanya research mkajua kuna nini? Sasa kama mjui ndio nakwambia ni mipango yao ishakamilika, wanataka kuondoka kwenda kuangalia maisha mengine, waende
nje ya Yanga hiyo.
Wacha wanichukie, lakini mimi nitasema. Mimi ndo mtani, atawaambia nani wengine? Walichoamini wao kwa sababu wanajiita wananchi, wakajipa wadhifa wa kuonekana hawezi kusemwa. Hayo maisha yameshapita. Tutawasema, tutaonyesha vidole na ukweli tutawaambia. Haiwezekani tukae kimya tuone kuna watu wanapambana kurudisha nyuma juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika michezo. Hatutakubali.
Tutasema.
Omari, wamebebwa sana hawa. Busara imetumika sana mpaka leo wanashiriki kwenye ligi ya NBC hawa. Hawa walisajili mpaka wachezaji hewa, nyinyi mnajua. Tuisila Kisinda kaingizwa hewa katika nchi. Kuna wachezaji wakafanya wametafutiwa timu wakakaa nchi, tunashinda nao Mbagala kule. Hao wamewaligi Omari under 20 hawa, nyinyi mjui waandishi, mbona msemi? Au hamna hakika kwamba under 20 iliuliwa kwa sababu ya kwa wao Yanga wasiteremshe daraja? Hamjui hilo? Ligi ya mwaka juzi under 20 ilikufa kwa sababu yao hawa. Atokeze kiongozi wa TFF akane Kisugu muongo. Nitoe ushahidi. Baada ya kuonekana Yanga inakwenda kuteremka daraja, kuinusuru lazima tuue ligi under 20, ikauliwa pap. Omari, najua. Najua. Na ndio maana naongea mbele ya media hizi. Nendeni mkaiweke vivi, kama kuna mwamba anabisha aje nimpe document zote, mimi najua. Sheria na kanuni, maagizo yanatoka kwa bwana wakubwa kwa maana ya FIFA. Timu zote zinazoshiriki kwenye ligi lazima zinaweza under 20, ambao under 20 hao watakuwa wamesajiliwa kwa mujibu wa taratibu kupitia system ya ATMS. Yanga kwa bahati mbaya kufanya kwa tafuta watu Mbagala kule wakawa wanacheza tu. Mechi Simba na Yanga, Simba akashtuka redio akamwambia tucheze kwa sababu hawajasajiliwa. Ligi nchi haikufutwa. Haikufutwa. Leo wanatuonea TFF. Allah, nyinyi. Ama hakika wafadhilaka wapundaka. Maneno ya Kiarabu usio na mashaka nayo, nenda kayatoe tu.
Kwa hiyo na nyinyi mnasubiri tarehe na michezo mingine.
Sisi kazi yetu ni kucheza mpira Omari. Tumecheza tarehe 5, tunacheza tarehe 8 Omari. Tunasafiri tarehe 8, tunakwenda Tabora, tunacheza tarehe 11 Omari. Tarehe 11 usiku huo huo Omari, tunatakiwa timu irudi hapa Dar es Salaam, isafiri usiku huo huo, inaelekea wapi? Morocco. Si watu wa mpira Omari. Ingekuwa kulalamika ni sisi, ingekuwa watu wa kuandika mabarua wakati huu ni sisi, lakini this is football. Tunarudi tarehe 28, tunahitaji tena kucheza ligi uwanja KMC na Singida Big Star. Tarehe 31 tunahitaji tena kucheza na Singida Big Star Manyara.
FA.
Yes. Nani anatakiwa andike barua aseme sichezi? Sio sisi. Omari, watu wameziba matobo, hakuna pa kupenyea, ndio maana watu wanakimbia.
Mmeziba.
Watu wamefagia, tunataka kuteka maendeleo. Tunafagia maduka, tunafagia magenge ili barabara ipate kupita. Mashaka watu wameingia.
Tunamalizaje na wana Simba?
Kwanza niwaambie wana Simba, msemaji wetu ameshasema. Ukiachilia kutoa support juu ya timu zetu hizi mbili zilizobaki, mechi mbili, tukimaliza mechi mbili tunakwenda katika mechi za kimataifa. Omari, hapa nahitaji kuongea kwa utulivu, kuongea na wana Simba. Ahmed akisema kuhusu Simba ni amri. Msemaji amesema siku ya mechi yetu na FC Berkane, fainali ya kweli. Sio muongo wa fainali. Sisi tunacheza fainali ya kweli. Fainali ambayo inaandaliwa na CAF.
Itapambwa na CAF katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Wageni wa CAF watakuja, wageni wa FIFA watakuja, kombe litakuja kwa mara nyingine tena Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ahmed amesema kila mwana Simba hakikisha anavaa jezi yake nyekundu. Niwaambie wana Simba, kutakuwa na ulinzi maalum getini. Hatutaangalia sura yako, tutaangalia nguo gani umevaa. Tangazo hili, taarifa kwa wana Simba. Ukijiona wewe huwezi kuvaa jezi ya Simba nyekundu usije. Hata ukija na jezi ya Simba nyeupe tunakutoa nduki. Kiongozi akisema lazima tufate. Kama una jezi nyekundu nenda kwa Sunderland the only one, atakupa ofa, atakupa. Tuna maana kwa nini kila mtu siku avae jezi nyekundu? 1993 wote walivaa kanga. Kama una kanga huwezi kupita getini. Na hii kama una jezi nyekundu ya Simba huwezi kupita getini. Tuna maana yetu.
Maelekezo.
Focus ya Watanzania siku hiyo. Focus ya Wanaafrika Mashariki na Kati. Afrika nzima mechi itakuwa hii moja. Kwa nini nyekundu isende kutawala na watu wakajua Simba Sports wanacheza fainali katika uwanja Benjamin Mkapa? Nyinyi waandishi tunakupeni msamaha kwa sababu unajua taratibu za taaluma za kazi zenu na kukatazeni. Lakini licha ya mwandishi kama sio mwandishi, usije na nguo yako hata nyeupe upiti. Na sio kwa sababu nguo nyekundu uandike Maradona, nguo yako nyekundu upite. Nguo nyekundu ya jezi ya Simba Sports. Kwa hiyo niombe sana wana Simba. Hili jambo tuko nalo serious. Na lina maana kubwa sana na upana mkubwa. Kwa nini Ahmed Ally ametuambia tuvae nguo nyekundu? Kwa hiyo niwaambie wana Simba, kimsingi bado tunahitajika kuendelea kuipa support timu yetu. Tumekuwa watu muhimu sana mashabiki wa Simba, namna ambavyo tunaendelea kuelekea kuisupport timu yetu. Tuendelee kuonyesha umuhimu wetu na tuendelee kuisupport timu yetu. Mungu ibariki Tanzania, Mungu mbariki mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mungu ibariki serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi nikushukuru sana.
Asante sana.